Bongo Trendy TV.
Miongoni mwa watu ambao niko nao hapa ni K MZIWANDA. Ukizungumzia K MZIWANDA, watu wengi wanawishi kuwa siku moja aje kuwa msemaji wa Simba na mara nyingi amekuwa kipenzi cha Tanzania. K, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Shwari.
Kama kawaida.
Hivi sare ni matokeo mazuri ama ya katikati?
Sio mazuri wala sio mabaya. Yapo katikati. Ni moja kati ya matokeo matatu ambayo yapo kwenye mchezo wa mpira kwa wale watu ambao ni mashabiki wa football, sio mashabiki wa matokeo. Mashabiki tumegawanyika, eh? Kuna shabiki wa matokeo afu kuna mashabiki wa football. So mimi kama mwana football nasema sio mabaya wala sio mazuri. Yapo katikati, tumegawana point, it's okay. Yeah.
Tusema kama kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wamekuwa wakinungunika sana. Tukianzia Simba Day mlikula kipigo kutoka kwa kunguru wa Lubumbashi, namzungumzia TP Mazembe. And then ingawa jamii Yanga akabahatika kuwafunga goli moja, na mara nyingi mlikubali matokeo mashabiki ambao kama nyinyi kina K msema yes bana, ni mtani kwa bora zaidi yetu. And then leo me draw. Hii kama mashabiki haija disappoint?
Mimi ni shabiki wa mpira, narudia tena, mashabiki tuko aina nyingi sana. Mimi ni shabiki wa mpira, sio shabiki wa matokeo. Na kama ni shabiki wa mpira basi ni lazima formula mpira inasema kwenye mpira kuna matokeo matatu. Kufungwa Simba Day na kufungwa kwenye ngao ya jamii, of course baadhi ya mashabiki wamekuwa disappointed sana. Cause mashabiki wanatamani kuona timu yao ikipata matokeo ama timu yetu ikipata matokeo. Na ni moja pia kati ya matakwa ama hamu ambayo mimi pia naitaka kuona timu yangu inapata matokeo. So imetokea timu yangu imefungwa, nikatae timu, nianze kusema Simba ina kikosi kibovu kwa sababu Simba imefungwa na mtani ama Simba imetoa draw na Biashara, itakuwa mimi sio mwana football. Kuna wakati ni lazima ukubali matokeo. Nilizungumza juzi nikasema hongera mtani kwa sababu alistahili huu ushindi, alikuwa bora zaidi yetu. Huo ni mpira. Umenielewa? TP Mazembe alitufunga, Simba hana historia ya kumfunga TP Mazembe. Umenielewa? Simba amedraw na TP Mazembe mechi moja, zote zilizofuata amefungwa. It's okay. Ligi imeanza leo, tumetoa draw na Biashara United. Kwanza congratulations pia kwa Biashara. Wameonyesha ushindani wa hali ya juu. Hii ndio ligi ambayo sisi tunaitaka. Umenielewa? Uwanja haukuwa rafiki sana, na hili silizungumzi kwa sababu sisi tumekosa matokeo ama tumekosa kushinda kwa sababu dakika za mwisho tumepata penati lakini tumekosa. Ni swala ambalo alihitaji kudribble mpira, linahitaji upige liende langoni upate ushindi, si ndio? Lakini tumepata penati na tumekosa. So hii iende kwa TFF, watu ambao wanasimamia hivi viwanja. Kuna wakati viwanja vinaishusha thamani ligi yetu. Tunaonekana watu hawachezi mpira, wanabutua. Simba ambao nilikuwa naifahamu leo imecheza mpira ambao ni pila gani? Sisi safari tuna pira makorokoro. Kwa hiyo ndani ya pira makorokoro pia utapata pira butubutu. Umeona? Kuna siku utakula pira biriani, utakula pira mazagazaga, umenielewa? Mashawarma, manyama manini. So leo uwanja umechangia kwa kasi kubwa sana. Hata Biashara wenyewe wamezungumza kwamba wamekosa matokeo kutokana na uwanja, hali ya uwanja. Lakini swali langu la msingi ni kwamba je, ni kweli Biashara wamekosa matokeo kwa sababu ya uwanja? Ni uwanja wao, ina maana wameshindwa kurekebisha baada ya ligi kuanza? Sielewi. Lakini TFF wanabidi waangalie swala la viwanja, linashusha hadhi na thamani ya ligi yetu. Nije kwenye swali lako la msingi ambalo umeniuliza kwamba mashabiki watakuwa disappointed sana. Ni sawa, mashabiki tunatofautiana. Unajua mechi ya leo ilikuwa na pressure kubwa sana. Wachezaji wenyewe walikuwa wako kwenye pressure. Yaani pressure ya matokeo. Tumetoka kupoteza na mtani, umenielewa? So leo walitakiwa piga juu chini, huwa garagaza, ilitakiwa ipate ushindi. Pressure ya matokeo ilikuwepo kwa wachezaji. Mimi kama K MZIWANDA simlaumu John Raphael Bocco kwa kukosa penati. Leo alikuwa kwenye pressure, sio yeye tu, hata wachezaji, hata mchezo wenyewe ulikuwa una pressure kubwa sana. Lakini pressure kubwa zaidi ilikuwa kwa Simba kwa sababu tumetoka kupoteza mchezo na watani wa jadi siku ya Jumapili, ya Jumamosi, Jumapili. Jumamosi, umenielewa? Tumefungwa. So wachezaji wetu walikuwa wako kwenye pressure kubwa. Kwa hiyo alitamani kupata matokeo kwenye mechi hii, at least washushe pressure ya mashabiki. So draw tumeipata, tumeona timu imejituma. Congratulations kwa kocha. Kuna watu wanamlaumu kocha. Mimi naona ni watu wa ajabu sana. Kocha ambaye amekupeleka robo finali. Yaani kuna mtu anaijaji, hii ni kwa, nisizungumze tu kwa Simba, kwa timu zote. Why unajaji matokeo kwa timu moja? Yaani unaijaji timu kwa matokeo. Yaani leo Simba ikishinda Unasema Simba ni bora, si ndio? Simba ikipoteza unasimama kwenye media, alafu ni mshabiki wa Simba ama ni mshabiki wa timu nyingine, unasema hatuna timu. Umeelewa? Kuna mashabiki wako Geza Ulole huko, kuna mashabiki wako huko na Mtumbo, Kazola Mimba. Yaani wao hawataki ma pressure pressure. Unajua hali ya matokeo, sisi Simba hatujazoea haya matokeo, mara tumefungwa, mara tumefanywa hivi. Sisi tumezoea raha. Kwa hiyo hichi kipindi ambacho tupo nacho cha kudraw na kupoteza mechi ni kipindi ambacho mashabiki wengi wa Simba hatujakizoea. Okay? Ni tofauti na wenzetu wana uvumilivu. 4 years bila ubingwa lakini wana uvumilivu. So kuna wakati inabidi tuwe kwenye hii hali kwamba this is football and football ina matokeo matatu. Mimi binafsi bado nina imani na timu yangu, ndio ligi imeanza, tumetoa draw, naamini michezo inayofuata tutafanya vizuri. So mashabiki wa Simba Sports Club, sisi tunaposema one team one dream, sisi ni nguvu moja. Isiwe nguvu moja, usijaji timu yako kwa matokeo. Wewe utakuwa una tofauti na mimi nawaitaga mashabiki maandazi. Sasa sijui kama nitakuwa nawakosea, it's okay, watanitaka na wataka radhi, lakini usijaji timu yako. Sio mshabiki wa Simba tu, hata mshabiki wa Vibwengo, Mama JFC. Usijaji timu yako kwa sababu leo Simba imecheza na Yanga imefungwa, Simba ni mbovu. Ama Yanga imecheza na Simba imefungwa, Yanga ni mbovu. Ama Yanga imecheza na Biashara, ama imecheza na Polisi, Yanga imefungwa, Yanga ni mbovu. Kwa hiyo wewe unataka timu ishinde tu, umeona wapi? Mimi nimtoe pressure John Raphael Bocco ni moja kati ya mchezaji ambaye sisi ni top scorer, ni forward wa taifa. Hakuna, wewe niambie ni forward gani ambaye wa ligi ya Tanzania amefikisha magoli mengi, amefunga magoli mengi kama aliofunga John Raphael Bocco? Ni hakuna, ni hali ya mchezo, alikuwa kwenye pressure, na mimi binafsi yangu nimemsamehe, sina kinyongo naye kwa sababu juzi tulishuhudia mechi ya vigogo wa ligi EPL, Manchester United, Fernando anapewa penalty ya dakika ya mwisho na anapaza. Kwa hiyo kwa sababu watu wamekosa penalty, timu ndio mbovu? No, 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 no. Kwa hiyo tujifunze kuwa mashabiki wa mpira, tusiwe mashabiki wa matokeo. Tukiwa mashabiki wa mpira tuta improve. Utajua kwamba leo Simba imecheza imefungwa, ama leo Yanga imecheza imefungwa, ni kwenye hali ya mchezo. Habari za kutaniana na nini ni vitu vya kawaida. Sisi ni watani, tunaweza tukataniana, lakini ifike mahali tukitoa kwenye utani tuzungumzie kwenye football sasa, kwamba kwenye mpira kuna matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kudraw. Atuache huu ushabiki wa matokeo, tuache ushabiki wa kwanza kusema leo Chris Mugalu ni mbovu, si umenielewa? Ama leo John Raphael ni mbovu, utakuwa ni mtu wa ajabu sana. Kwa hiyo tusiwape pressure wachezaji wetu. Tumeanza ligi, tumedraw, tumetoa, tumegawana sare, tumegawana pointi tukiwa mkoani. It's okay, tunakwenda Dodoma kesho kutwa, tunakwenda tena kucheza mechi nyingine, tunatarajia matokeo mazuri. Kwa hiyo watu wajifunze kuwa kwenye mpira tusiwe mashabiki wa matokeo, tuwe mashabiki wa mpira. Kwa hiyo tuwe tunakubaliana na kila kitu. Yeah.
Hapo hapo tukianzia kwenye ngao ya jamii, sikujaji sana. Kuna picha ambazo zinasambaa akionekana sio ni mwekaje, ni kama mtaalamu wenyewe anasema, akionyesha kidole kimoja kwamba moja tu pembeni kuna mayai.
Inawatosha. Yeah.
Do you think ni kwamba ni kweli kwamba ile mechi ilicheza kitaalamu zaidi kama watu wanavyodai?
Hatuwezi kulithibitisha hilo kwamba ni kweli ama sio kweli, lakini hii ni dabi. Unajua ndugu zetu wanapokuja kwenye dabi, swala la Simba na Yanga, Yanga wanajaribu kuimprove sana. Yaani wao dabi wanachukulia yani ni mechi ambayo kwao ni special. Yaani piga ua garagaza, hii mechi tunaicheza. Timu yetu sisi ni kubwa sana. Wachezaji wetu ni wakubwa pia. So inafika wakati ukubwa wa timu inafanya pia wachezaji sometimes wanakuwa wako kama design fulani wanalegea legea. Sasa wenzetu unapokuja swala la dabi, watakupiga uwanja, wasipokupiga uwanjani, watakupiga nje ya uwanja. Hiyo inaitwa kamati ya ufundi. So kama ni kweli it's okay, lakini mimi nimeona wamecheza mpira mzuri na wamestahili. Kama hiyo inaitwa kamati ya ufundi imefanya jambo lao basi. Na cha kushangaza ni kwamba walivyotufunga siku ya tarehe 3 ilikuwa ni dakika ya 12 na sekunde 54. Hii ya juzi ni dakika 12 na sekunde 53.
Kwa hiyo najaribu kuangalia hapo. Nasema ya mganga aliyotumika siku ile ndio huyu huyu, lakini hata hivyo pia wamecheza mpira. Unajua kuna vitu vingine sometime unaona vitu, yani huhitaji kutumia nguvu, yani huhitaji kuwaaminisha watu kwa sababu sisi na Yanga ni watani wa jadi, kuvutia upande wako hapana. Ndugu zetu siku ile walicheza mpira tuliuona. Mimi binafsi yangu nimeappreciate na nimewapongeza pia, lakini sio kama wao walikuwa bora zaidi yetu, lakini walitumia makosa wakashinda. So hata sisi tutakaporudi nafasi nyingine tutafanya vizuri na tutapata matokeo. So siwezi kuijaji sana kwamba mtaalamu na nini na nini na nini. Itakuwa haijakaa nzuri sana, japokuwa hivyo vitu kwenye michezo vipo na vinatokea. Kwa hiyo tuviache tu. Kuna wakati unaweza ukaroga na ukafungwa. Ingekuwa kuroga ni kucheza mpira, basi Simba Yanga wangeingiza timu na wakawa wanachukua makombe kila siku. So wangekuwa mabingwa. So mchezo unaonekana. Wamecheza mpira na mimi nimewapongeza pia, kwa sababu kuna wakati inabidi tuzungumze kimpira zaidi, sio kiupinzani. Yeah, so mimi ninapopata nafasi ya kuzungumza basi huwaga nazungumza. Kuna watu wanazungumza, kuna wazungumzaji na waropokaji. So msitufananishe waongeaji na waropokaji. Waropokaji huwaga wanaongea tu anytime. Yaani anytime wao wanaongea tu. Yeah.
Ni Manara nini wewe?
Mimi sijui, lakini mimi tu najua sasa hivi kuna waropokaji na kuna waongeaji. Waongeaji wanaongea fact, waropokaji wanaropoka tu. Yeah, so unaweza kuona mtu yuko kwenye industry ya football kwa muda mrefu, lakini ni mropokaji, yani mpotoshaji, yani anytime unajua mwanaume ukiwa unamjudge na kumdiscuss mwanaume mwenzio ambaye amekuzidi kila kitu, unakuwa una matatizo fulani, yani amekuzidi fedha, amekuzidi kila kitu, elimu, yani kila kitu amekuzidi. Then anytime wewe unamzungumzia wewe mwanaume mwenzio, sisi watoto wa Tanga tutasema wali waliwa. Sisi wene Utanga tutasema wali waliwa. Kwa hiyo huwezi mtoto wa kiume kuanza kila siku anytime ukiamka ukilala, ukiamka ukilala, una kazi ya kumwataki mwanaume mwenzio ambaye amekuzidi kila kitu. So wali waliwa.
Sawa. Kioja ni Clatous Chama pamoja na Luis Miquissone. Pengine pengo lao halijazibika. Na Simba ameweza kumsajili Peter Banda, kiungo mahiri kabisa nakubali. And then mkamsajili Dakoni Nyoni.
Ndio.
Mkamsajili Sako Musa Sako, mkasajili Konati. Huu usajili wenu na mashaka nao kiasi kwamba baadhi ya mashabiki wanamlilia Chama pamoja na Luis Miquissone.
Ndio maana mimi nimekwambia mwanzo, narudia tena kauli yangu, kuna mashabiki wa matokeo na mashabiki wa mpira bro. Sidhani kama kuna pengo la Clatous Chota Chama, kwa sababu Simba ilikuwa inafungwa wakati Chama yuko ndani na Luis Jose Miquissone yuko ndani. Sijui umenielewa. Of course sisi tumewafunga Yanga goli 4, wao wakaja wakatufunga goli 1 wakati Chama yupo na Miquissone yupo. Huu ni mpira unachezwa hadharani. Umenielewa? Leo na nimeona utofauti mkubwa sana. Umesema Pepo Shanko yule ana jina. Of course wameingia leo na nimeona mpira ulibadilika kidogo. Sijapata nafasi sana ya kuutazama, lakini nimeona mpira, lakini pia mtu kama Duncan Nyoni ameonyesha kitu. Umeelewa? Mtu kama Saidio anaitwa?
Sako.
Yeah, of course. Yule ni kiungo fundi. Yaani achana na Sako, namzungumzia yule mrefu. Yule ni kiungo fundi ambaye hahitaji mambo mengi na tumeona na uwezo wake ni mkubwa. Sisi wenyewe wana Simba tunasema yule ni mtu kweli kweli. Sawa sawa. So mimi bado nina imani na wachezaji. Sisi hatujawahi kubugi kwenye swala la usajili. Na imani na wachezaji ambao wapo, ni swala la muda. Wana Msimbazi watulie, sisi ni nguvu moja, tuipe support timu yetu, tuwape support viongozi, lakini pia tusiwape pressure wachezaji. Ligi ndio kwanza imeanza, basi sisi tunawaga tunaanzaga hivi, lakini tunachekaga mwisho wa msimu, wazee ni makombe yetu. Kwa hiyo hivyo tusubiri mechi zijazo, na Jumapili mechi ya Dodoma nitakuwepo. Tasafiri siku ya Alhamis, nitakuwepo, tutakwenda kuangalia mpira pamoja pale. So iko hivyo. Kikubwa ni kwamba sijaona pengo la Chama wala la Luis Jose Miquissone. Naamini ni kazi ya mwalimu kuendelea kukiunganisha kikosi na kuja kupa matokeo. Mimi nina imani na timu yangu, ni timu bora na ni timu ambayo itaenda kutetea ubingwa wake. So hivyo mimi sina mashaka kabisa. Yaani sina mashaka kabisa. Yeah. Mimi sio wali waliwa.
Okay.
Mimi sio wali.
Kioja ni kwamba Tuna Ibrahim Ajibu benchi.
Of course. Yeah.
Tuna kina Kagere.
Yeah.
Mugalu hapati kushinda. Kwa nini tusiwaingize hawa? Hayo ni maneno miongoni mwa mashabiki wa Simba wengi walikuwa wanalalamika. Ni kweli ile mechi ya juzi ni kwamba Ajibu alikuwa anaonekana muhimu kuingia uwanjani?
Yeah. Kitu cha kwanza hiyo ni kazi ya mwalimu. Sawa. Mimi sio mwalimu sana wa sijasomea ukocha mimi. Kocha anapomchagua mchezaji fulani kuanza naye ana kitu anakihitaji kutoka kwake. So tuache kumpangia mwalimu anachokiamua. Sawa sawa? Tuache, kwa sababu mwalimu ndo anajua nani acheze, nani asicheze, nani aingie wapi, nani acheze wapi. Sawa sawa. Wanaomlaumu kocha ambaye amekuingiza, ameifanya timu imeingia robo finali klabu bingwa, itakuwa ni mtu wa ajabu sana. So kuna wakati tuache kutupa lawama kwa kocha. Okay, John Raphael Bocco amekosa penalty leo, tunamlaumu kocha? Si ndio? Tunamlaumu kocha? So tuache, tusiwe kama mashabiki maandazi, tuwe mashabiki wa mpira. Sisi mashabiki wa Simba ni mashabiki professional. Tumeelewa? Timu yetu ni professional, inaongozwa kwa weledi wa hali ya juu. Timu yetu ni tajiri. Umeelewa? Hata sisi mashabiki tuwe professional. Inapokuja maiki kama hizi usiongee tu ili uonekane umeongea. Umeelewa? Tuache ushabiki wa kwenye mitandao kwamba unaongea tu kwa sababu upostiwe, unaongea eti kuna watu tunawaona wanafanya vitu vya ajabu. Usiongee kwa sababu upostiwe. Ongea katika nia ya kuijenga timu. Usiongee vitu ambavyo vinakwenda kuleta mtafaruku kwenye timu. Ongea, ukiletewa maiki kama hii, hakikisha unaongea vitu ambavyo vinakwenda kuijenga timu na kuweka pamoja mashabiki na timu na viongozi. Usiongee tu eti kwa sababu umepewa nafasi ya kuongea. Huu ni mpira. Umenielewa? Mpira sio mapenzi, mpira unachezwa hadharani, hauchezwi chumbani. Sawa? Umenielewa? Kwa hiyo watu tuishi humo, tusimpangie kocha nini akifanye. Kwa sababu hata wewe ukipewa nafasi ukakae pale utavurunda tu. Kwa hiyo kazi ya kocha ni ya kocha. Tumemaliza.
Big time, big time. Sema neno moja ama mawili kwa watu ambao wanamtaka Soro Mugalu. Kiasi kwamba Mugalu hana account ya Instagram, watu wanadai kwamba Mugalu kaamua kusimama kidogo kuitumia Instagram, pengine anaogopa majungu ya kibongobongo.
No. Mugalu, kwa taarifa ambazo ni za usahihi ambazo ninazo, Mugalu alikuwa na akaunti ambayo inaendeshwa na mtu, sawa? Lakini baada ile akaunti yake ilihakiwa, akafungua akaunti nyingine ambayo sasa hivi ina followers karibia 122,000 naamini. Lakini pia huyo mtu akaihaki tena. So Mugalu sasa hivi hana akaunti ya Instagram. Hana. Yaani kila ambacho kinaendelea akifanywi na Chris Mugalu, yupo mtu ambaye anafanya hivyo. So Mugalu hana hiyo akaunti ya Instagram. Yeah.
Pengine yule mtu ambaye anazidi kuwa ni mbongo.
Mimi sijui ni mbongo ama ni Mtanzania, lakini ninachokijua Mugalu kwa sasa hivi ana akaunti ya Instagram. Yeah. Kama atakuwa ni mbongo, atakuwa ni Mchina, Mnyarwanda, Mburundi, yeye atajua mwenyewe, lakini tunachokijua, na hii iende kwa mashabiki wote wa Simba, Mugalu hana akaunti ya Instagram sasa hivi. Yeah.
Neno moja kwa watani ambao pengine wanawazomea, wanatoa kasoro timu yenu na kuwapa dothari pengine. Wanasema kwamba hamna timu mwaka huu.
Wao wanafurahi mwanzo wa ligi, sisi tunafurahi mwisho wa ligi. Kwa hiyo wao kufurahi mwanzo wa ligi kawaida yao. Kwani mara ngapi wanafurahi mwanzo wa ligi? Ikifika mwisho wa ligi wanasema Simba wote, TFF wote Simba. Kwa hiyo hivyo mimi nawaambia tu ajipange, ligi ni ngumu, mapambano yaendelee. Sawa sawa. So kufurahi kwao mwanzo wa ligi mimi sishangai. Baada ya mechi 5, 6, 7, 8 utaanza kusikia tu TFF wote ni Simba. Kwa hiyo hivyo mimi nawaambia tu ajipange. Mpira ni mchezo wa wazi, basi tukutane. Tutajua nani mwisho wa siku ataondoka na 100, nani ataondoka na 2. Na safari hii tunaomba CAF sisi ndo tuchague timu za kwenda nazo klabu bingwa. Hatutaki kubeba beba vibwengo ambavyo havieleweki. Yeah.
Nashukuru timu yako K.
Bana, shukrani sana K Mziwanda, Instagram page yangu K Mziwanda, KAY Mziwanda, mwisho ina moja pale. Shabiki wa Simba anaongea hapa jamani, ni shabiki tu wa kawaida, sio kwamba eti ndio ile a. Ni shabiki tu wa Simba. Nimeamua zangu, Simba ni fahari ya Mziwanda. Simba ni maumivu ya Mziwanda. Simba itakapokosa matokeo I feel bad, naumia. Simba ikifanya vizuri na furahi. Simba ni fahari yangu. Yani I feel happy ninapoizungumzia Simba. Yani na enjoy. Iwe imekosea ama iwe imepatia, lakini anytime I feel happy. Kuna muda unajua sisi watu ambao tayari tunajulikana julikana. Unajua ile ukipanda, mimi napanda daladala, I don't care, sina hela. Siwezi sina hela. Kwa hiyo napanda zangu daladala, lakini sasa nikipanda daladala nakuja kwa maneno, mtu anapanda tu anakuta umekaa kwenda sisi, anakuambia sasa mbona kocha hajamtoa Chris Mugalu? Yaani watu wanahisi Simba ipo Yaani najua kila kitu. Wanahisi sometimes mimi ndio kocha. Wanahisi mimi sijui ndio kiongozi gani. Mimi ni shabiki wa Simba, mtu ambaye nimejitolea kudili na kiumbe chochote kwenye ulimwengu huu ambacho kitaikashifu na kuitukana klabu yangu ama kuwatukana viongozi wa kiumbe chochote kile ambacho wewe unakijua. Mimi nimewaambia viongozi wa Simba wasimjibu yoyote. Mimi hapa K Mziwanda nimejitolea. Mimi hapa mimi nitadili na yoyote. Na yani mimi maneno natumia katika 100% natumia 5% mpaka sasa hivi. Hapo silipwi. Sasa pata picha nalipo. Pata picha napata hela.
Kwa 700,000 yetu.
Tukipewa ile 700,000 shughuli yake. Kwa hiyo wasione tumekaa kimya wakafikiria labda tunaogopa. Kuna wakati tunalinda ile heshima ambayo watu wametupa. Umeelewa? So ukiona watu wako kimya usifikiri kwamba hawawezi wakakujibu. Umeelewa? Kwa hiyo kama unajijua wewe ni wali waliwa, basi tutadili. Mimi nimelichukua hilo jukumu nikiwa kama mkemia mkuu. Simba ni fahari ya Mziwanda. Kwa hiyo Mziwanda hata furahi kuona kuna kiumbe kimoja, kama atakuwa ni Mwarabu toleo la mwisho sawa, kama atakuwa ni nani sawa, atakuwa ni mwanamke mwanaume, atakuwa Mwarabu wa Kongo ama wa Dubai sawa. Mimi nitadili na hivyo vitu. Hivi ni vitu vidogo vidogo. Sisi tuna mambo mengi, viongozi wana vitu vingi vya kudili navyo. Hivi vidogo vidogo hivi fagia uwanja nini hivi kudili na Waarabu toleo la mwisho hivi tutadili navyo sisi. Yeah.
Bwana, nashukuru sehemu yako K.
Bwana, shukrani sana. Yeah.
Bongo Trendy TV.